Mbinu aloshuka nayo Ausem uwanjani leo na kuja kucheza mpira ni kama kisha wachezaji kwamba wewe unawaweza na unaweza kuscore na unaweza kuwafunga hawa. Wakapanic. Tunaona kabisa mpira leo ulikuwa ni jihadi. Ngumi kidogo hadi kwenye benchi la ufundi haikuwa picha nzuri. Nilitamani kuona mpira waliocheza dhidi ya Fountain Gate. Walipiga mpira mzuri, walikuwa wana press, walikuwa wana sprint, lakini leo hatujaona ladha nzuri. Lakini leo tuko kwenye kilele chetu cha ubora. Wewe unakuja kucheza jihadi, unacheza na aina gani ya timu? Unacheza na timu yenye kikosi cha aina gani? Kwa hiyo siku ya leo hawana ujanja.
Tumeona Dennis Nkane hajacheza muda mrefu, afu leo amecheza full back.
Alafu just imagine anacheza kama fullback, alafu katulia na alikuwa anazima over ya Shedrack Boka.
We.
Yeah, alikuwa anakaba, ana splint, anarudi na kuna muda alikuwa ana switch anacheza nafasi yake kama winga.
Amekuwa surprise eh?
Sidhani kama mmeona. Kwa mimi namwamini Gamondi kwa sababu alisema yeye ni master wa kuwafanya wachezaji kuswitch kwenye position zingine. Tunamwona Dennis Nkane kutransform kutoka winga kwenda fullback. Ni kitu kigumu sana au mkabaji, lakini tunamwona leo amekuwa ni fullback. Kwa siku ya leo Gamondi sina shaka naye. Kwa hiyo sitoshangaa hata akimbadilisha Diarra akamrudisha kwa kucheza namba 6 kama inawezekana.
Ah, Diarra anacheza namba 6.
Golini nina Komeni Abubakar. Golini nina Komeni Abubakar. Amecheza dhidi ya Coastal Union Arusha na ametoka na clean sheet. Kwa nini Gamondi asiweze kumbadilisha Diarra kucheza kama namba 6?
Usiniambie nafasi ya Aucho anazima.
Narudia witi. Komeni Abubakar amecheza Arusha dhidi ya Coastal Union na ametoka na clean sheet. Leo Nkane kutoka kucheza winga kacheza fullback na ameperform. Marouf Tchakei hajapiga splint. Marouf Tchakei hajaanzisha timu wala hajafanya chochote dhidi ya Dennis Nkane. Kwa nini Gamondi asimbadilishe Diarra kurudi kucheza namba 6? Inawezekana.
Yanga imeshindikana.